Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Justin Kessy kwenda kuniambia kile ambacho amekitazama kutokea pale mitaa ya Chamazi. Ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda, ni Young Africans dhidi ya Azam FC. Matokeo yameamua Young Africans kuondoka na alama tatu. Aniambie tu ama anipitishe kwenye kile ambacho amekiona, lakini pia kubwa zaidi ni mnyama kwenda kuvana na Stellenbosch kule South Africa. Mchezo utakuwaje? Lakini pia takwimu zinawazungumzia vipi Stellenbosch ambao ni mpinzani wa Simba. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Muksini Kimonje. Justin Kessy, uko vizuri?
Yes. Ah, namshukuru Mungu. Betha upo eh?
Mimi nipo. Nitaenda wapi mimi?
Okay.
Mimi wa Dar es Salaam hapa.
Chati zako zimeishia wapi zile?
Zipi?
Zile za kupambanisha watu watukaniwe mama zao makaburini.
Mna bana, mimi sijapambanisha.
Eh.
Ili uwe bora lazima uzungumze.
Tuwekee top 10.
Top 10.
Tuwekee top 10 wachambuzi top 3 kwa sasa. Alafu ije tena nyingine top 3 YouTube kwanza iwe categories, ndio eh? Kwa sababu kuna muda watu wanakwepeka kwa sababu kuna baadhi wao hawagusi baadhi ya vitu. Sema kabisa bwana, top 3 yako wachambuzi ambao wanafanya vizuri numbers YouTube, top 3 wanafanya vizuri Instagram na vitu kama hivyo. Iweke yani category, weka wale, waweke watu 10, weka vyuma, usiweke watu wanaotukana tukanwa, wala usiwaonee watu wanaotukanwa. Weka wale vyuma 10, sema bwana niwekee top 3 yako, watu watapanga pale au top 5. Alafu tutaheshimiana huko mbele.
Tutaheshimiana.
2025 ni mwaka wa uchaguzi.
Ni kweli.
Kwa tushindane na sisi.
Shindani kinamba, lakini
Kwanza tuzo zetu zilini? Tuzo zetu na sisi tunataka tuzo. Wachambuzi tunataka tuzo.
tuzo zinakuja mdogo mdogo.
Nizizoe mie.
Utazizoa.
Ah, category hizo.
Ushindani mkubwa lakini Justin Kessy.
Namba ya YouTube kuna mtu atagusa?
Hapo kwenye namba tutakamatana sasa.
YouTube kuna mtu atagusa?
Tutakamatana hapo. Hapo ndo pazito.
Nenda PM. Nenda PM angalia.
Hapana. Sasa hiyo nitaelekeza kwa waandishi wao ndo watupe namba. Au vipi?
Yes.
Sawa, tuzungumze michezo. Justin Kessy, jana ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara ambapo Young Africans ilifanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya matajiri wa Chamazi. Tatizo hasa la Azam FC ni nini kushindwa kupata matokeo ama kuwa na consistency kwenye michezo ya ligi?
Ukiangalia muundo wa timu yao ni timu ya kisasa. Wana CEO, wana idara ya habari ambayo ina watu manguli kabisa. Mfano kama mimi najaribu kusema ukweli, Zaka ni mwalimu wangu East Africa Radio, East Africa TV. Ni mtu ambaye napenda kumuona katika waandishi wachache wanaopenda kujenga hoja, na akikujibu hoja yako anakujibu huku anakupa kwa nini nimekujibu. Hiyo ndo tabia yangu. Yaani mimi nikikwambia mchezaji huyu hajui, nitakwambia hajui kwa sababu ya 1 2 3. Na huyu anajua kwa sababu ana moja, na huwa anashikilia hapo hapo kama nilivyoweza kushikilia kuhusu Dube, na sasa hivi maswali ya Dube hayapo ulimwenguni.
Hayapo kabisa.
Kuna mtu aliwahi kuongelea Dube kama mimi?
Hapana.
Ehe, kwa hiyo ndio vitu ambavyo nakubaliana nao. Lakini facilities alhamdulillah. Umeelewa eh? Moja kati ya timu ambazo zimejijenga vizuri. Wachezaji wanalipwa mishahara kwa wakati. Kwanza ni taasisi ambayo haitegemei mpaka gate correction ndio waweze watu kulipwa mishahara. Ni taasisi ambayo inajiendesha kama kampuni. Hivyo ndivyo ambavyo mifumo ya wenzetu walioendelea wako nayo. Sawa eh? Kwa mimi napenda muundo wao, ile structure yao ya timu. Haya, twende kwenye benchi la ufundi. Mfano last season katika miezi 9 iliyochezwa ligi, wao miezi 3 wamechukua tuzo benchi lao la ufundi. Mwezi wa 10 na wa 11, 12, alafu akaja mwezi wa 3 nakumbuka au wa 4 wakachukua nyingine. Umeelewa eh? Bruno Ferri alikuwa akichukua kwa sababu ya vyeti vyake, lakini benchi la ufundi lilikuwa likiongozwa na mtu Dabo Yusuf.
Dabo.
Sawa eh? He. Kwa hiyo nadhani unaona hapo ukubwa walionao na kuweza kuleta makocha wakubwa. Sawa? Haya, twende kwenye wachezaji. Nyota wao mahiri. Mimi nakutajia wachezaji watano ambao wanaanza timu yoyote hapa Bongo.
Yoyote hapa Bongo.
Watano.
Twende kazi.
Clean kabisa. Mendoza,
Mendoza, Bitegeko,
Bitegeko, Faisal Salum Feitoto Abdallah,
Feitoto,
Jibril Sila,
Gibril Sillah.
namba 3 wao Pascal Msindo au Sidibe.
Kati ya hao
Yeyote anacheza timu yoyote.
mimi naomba katika kwenye hiyo Faisal Salum, kwa sababu kila mmoja anatambua uwezo wa Faisal Salum. Hebu Faisal Salum umuondoe, mweke mtu mwingine.
Nimuondoe. Sawa. Nitakuwa nimeonea wengine. Bitegeko, Mendoza, Pascal Msindo,
Bitegeko, Mendoza, Pascal Msindo,
Jibril Sila, Akaminko.
James Akaminko.
Timu yoyote. Yani hao watano timu yoyote. Yani hao ni class ya ligi ya Bongo na naona ni upcoming class ya Afrika. Yani wao wapo kwenye daraja B plus ya Afrika. B plus ya Afrika.
Plus.
Lakini mtu kama Faisal yeye yuko kwenye A class ya Afrika, lakini sio plus. Unajua kuna A class.
Plus na A plus.
Ehe. Sasa yeye yupo kwenye A class lakini hajafika kwenye ile A plus. A plus huko kuna watu kina Fiston Kalala Mayele wale, umeona eh? Yani wao wana exposure zaidi, experience zaidi. Naona Faisal ni potential inaenda kwenye A class. Umeelewa eh? Kina Pacome, kina Chama hawa, kuna level wamefika. Yes, Aucho of course. Ah, huyo tena du. Yes, kwa nadhani nimeeleweka.
Kabisa huyo.
Sasa hiyo ni kwenye pitch. Haya, delivery unakitoa kipi? Wao wanacheza mechi, hawachezi ligi. Tofauti yao wao na Yanga na Simba.
Hebu tuweke vizuri hapo, utakuwa umetuacha. Kucheza mechi na kucheza ligi.
Yes. Kucheza ligi ni marathon. Lazima ujue una mechi za nyumbani ngapi? 15. 13 lazima uchukue alama. 13 lazima uchukue alama.
Alama.
Na najaribu kufanya yetu, twende na calculator.
Na calculator kabisa.
Tunataka upate elimu. Mechi 13 lazima upate alama 3. Inakuwa alama ngapi?
39.
39. Zinabakia ngapi kwa nyumbani? Mechi 2. Hakikisha basi labda umepoteza moja, umetoa sare moja. Kwa hapo unajumlisha moja, si ndio? Haya, una alama 40.
40.
Ugenini una mechi 15. Mechi 10 lazima uchukue matokeo ya ushindi.
Chini.
Kwa hizo unajumlisha ni 30.
30 hizo.
Alama ngapi?
30.
30. Unakuwa na alama 70.
70.
Sawa?
Sawa sawa.
Haya, katika mechi ngapi nimekwambia? 5. Poteza 2. Poteza 2.
2.
Pata sare au suluhu mechi 3.
3.
Unajumlisha hapa 3.
73.
73. Tuone msimu huu ukiisha wana alama ngapi.
Bado.
Sasa twende kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, tutaenda Simba. So far Yanga amecheza michezo mingapi?
20 na ngapi? 25.
Sawa. Amepoteza miwili.
2.
Kwanza alama 25, mechi 25 mara 3 ni alama 75.
75.
Toa amepoteza alama 6. Ametoa sare na nani? Na JKT.
JKT Tanzania.
Mwingine
Katoa sare.
na nani zaidi ya JKT?
Hapana, hamna mechi ya sare.
Sawa? Alidondosha alama hizo.
2.
Tayari ana 67.
67.
Wakati wewe nimekutambia utafute 73 tu ligi ishe uwezi. Sasa hapa Yanga anatafuta alama 15 bado.
Kwenye michezo mitano iliyosalia.
Fanya sare na Simba. Alama ngapi zinasalia? 12, si ndio?
12.
No. Kwenye 15 ukitoa 2 inabakia 13.
Toa 2, 13. 13.80.
Haya, twende kwenye home and away. Amepoteza nyumbani na amepoteza nyumbani na alikuwa nyumbani na Azam
Azamu na Tabora.
na Tabora ugenini. Nyumbani.
Nyumbani.
Alama ngapi kadondosha?
6.
6. Ameenda kuzichukua kama zilivyo, sababu ilikuwa lazima azipate akiwa home. Ugenini.
Ndio.
Yeye na Simba, nani alikuwa nyumbani? Simba alikuwa nyumbani, kachukua alama 3. Huyo ni ndo competitor wako huyo, title contender mwenzio, unaenda nyumbani kwake unazabua 3. Huyo ndo mshindani kiubingwa, sio kucheza mechi. Kocha wa Azam FC leo nimeiona taarifa hapa, imenistaajabisha na kunisikitisha kidogo. Very simple.
Anasemaje?
Hii hapa.
Rachid Taoussi.
WhatsApp image hii hapa. Anasema kuandaa timu dhidi ya Yanga sio rahisi. Na nukuu, kuandaa timu kucheza dhidi ya Yanga sio kazi nyepesi, na leo nakiri wazi wapinzani walikuwa bora zaidi yetu. Sisi kuna muda si rahisi kwa sababu wachezaji wangu wengi hawapo vizuri. Sasa tukae kwenye uhalisia.
Ndio.
Backbone ya Yanga, regular starter, Mzize alikuwa nje, Aziz Ki alikuwa nje, Aucho hakuwepo, mwingine Pacome kaumia very early, mapema mno Namba 2 wao Yao Kouassi hayupo, na namba 2 ambaye anakuwa ni Israel Mwenda ambaye yuko kwenye form hayupo. Wewe ulitaka uwepo na nani? Ondoa Bitegeko. Mwamba kabisa. Huyo sawa. Ulimuuzia silaha. Ulimpa Dube big match player.
Ni kweli.
Dube mwenyewe tu anakuhakikishia kwenye mchezo mkubwa kukupa alama moja au tatu. Yeye kawapa Yanga alama moja kule na Mazembe iliyowafanya Yanga waone kumbe kwenye grupu hili bado tunaweza tukavuka. Kama wasingepata sare wangefungwa na Mazembe, Yanga wangewaza kuendelea kwenye makundi. No way.
Singetokea kabisa hii.
Yes. Ya huyu Dube huyu mechi ya Ngao ya Jamii katoa assist kwa Max, anawafunga Simba Max, unakumbuka?
Nakumbuka.
Huyu Dube huyu kafanya comeback na Azam yao hii Ngao ya Jamii, kuambia Yanga mechi haijaisha, nafanya comeback tuwafunge hawa. Big match player. Dube huyu kaenda kutoa assist, kawaita watu watatu kule, imeletwa ndani, Pacome kazama nayo. Dube huyu anafunga far post kule Magomeni. Huyo huyo na Azam anakupa alama tatu au moja. Yaani mimi na wewe Betha tunapigana vita afu nakwambia chukua bunduki yangu ni shoot. Ndio unachokifanya.
Ndio anachokifanya Prince.
Dube ni big match player, amewafunga Yanga na Simba anavyotaka na sasa anaiadabisha Azam.
Azam unavyotaka yeye.
Same story. Yeah. Clean.
Azam sasa nini ambacho anatakiwa kukifanya?
Waitengeneze timu yao, yani structure nimekwambia fresh.
Au alifanya makosa kuachana na Yusuf Dabo?
Nyota wanao. No, not double. Kwanza pale ndo lengo la kiushindani.
Ilivyoanza ndio
Ile ndo ngazi ya kiushindani. Ile ndio ngazi ya kumfunga Yanga mchezo wa pili unaenda kuwa wa pili kwenye ligi, afu Simba anakuwa wa tatu.
ya kiushindani.
Toa Dabo.
Mambo yamevurugika.
Kwa nini umtoe Dabo? Amekurejesha nafasi ya pili, kumtoa Simba kumweka nafasi ya tatu. Kwa nini unamtoa Dabo? Mnatuuliza, mnatugea question mark and now mnatafuta nafasi ya tatu. Aliyewapeni nafasi ya pili
Ameondoka.
sasa hivi mnatafuta nafasi ya tatu.
Ambayo bado anagombaniwa na Singida pia anaitaka.
Hivyo shamalizana wao. Ndio alimtandika juzi Yanga.
Washamalizana. Walimtandika bao 1-0.
Na jana Yanga kaja akasema tena bu. Hasa angalia mechi zilizobakia za Azam, angalia mechi zilizobakia za Singida. Kwa mimi sina mashaka na muundo wao, sina mashaka na nyota walionao, sina mashaka na fedha, kila kitu wako proper kabisa Betha. Shida yangu waitengeneze timu yao kuwa ya kiushindani, kuwa timu ambayo inataka ubingwa, sio timu ambayo inacheza mechi. Hii sio tournament.
Sawa sawa. Ndio.
Hii ni marathon.
Marathon.
Yes.
Sawa. Sasa ni muda muafaka wa Faisal Salum kwenda kutafuta changamoto mpya.
Kauli ya Jose Mourinho akimtetea Wesley Sneijder kwamba mmenipa mimi kocha bora wa mwaka, timu yangu Inter Milan timu bora ya mwaka, kwenye kikosi cha Ulaya wachezaji wangu 8 wameingia kwenye kikosi hicho, halafu sina mchezaji bora wa Ulaya, inakuwaje? Yaani timu yangu imebeba makombe 5.
5.
Timu yangu ndio timu bora Ulaya na mimi ndio kocha bora Ulaya. Kwa nini nisipate mchezaji bora nikakosa Sneijder kuwa bora? Aliwauliza UEFA na majibu yakawa hayapo. Timu bora inataka kuwa na wachezaji bora. Mchezaji bora anastahili kuwepo kwenye timu bora.
Timu bora.
Faisal Salum Feitoto anahitajika kuwa MVP, anahitajika kuwa na mambo mengi makubwa yake binafsi. Kuna kushinda kama timu, alafu kuna kushinda wewe kama mchezaji. Leo hii Uingereza, mchezaji mwenye kucreate nafasi nyingi Uingereza kwa mwaka wa 4 mfululizo tangu atue Manchester United, Bruno Fernandes. Yeye ndio namba 1, lakini hawezi kuwa MVP kwa sababu timu yake sio bora.
Hapo sasa nimekuelewa.
MVP atatoka kwenye timu bora, most valuable player atatoka kwenye most best team.
Timu. Sawa sawa. Tuangazie kwa upande wa Simba ambaye yeye sasa hesabu zake tayari zimeelekezwa kule kwa mpinzani wake ambaye anatokea South Africa. Simba wamefuzu. Nini wafanye kuhakikisha kwamba hawatapoteza shilingi kwenye hatua hii ya nusu finali?
Kwanza wanacheza na Stellenbosch FC. Stellenbosch FC ni timu ambayo ni mpya kimkakati na ni mpya na ya kisasa. Wamekuwa na mwendelezo mzuri msimu huu. Ndio moja kati ya timu ambazo zina nidhamu top 3 ya Afrika. Wanafunga goli hili upati.
Moja. Kwa maana ukuta wao uko bora sana.
Na hawa ndugu zangu maafisa ubashiri kwa kupitia PMBet Playmaster hii.
Ndio.
Tuwe makini sana kwenye michezo ya Stellenbosch dhidi ya Simba katika goli kubashiri. Stellenbosch mwaka jana Septemba na Oktoba amecheza nusu finali ya kombe lao la MTN lile dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ugenini moko, karudi nyumbani moko. Mamelodi anaangalia namna ya dakika 180.
Amini.
Ili Zamalek, one of the timu ambazo zimekuwa na best attacking kwenye msimu huu, top 5 Afrika nzima, ina magoli mengi.
Moja.
Top 5 imo.
5.
Kacheza dakika 180 goli hana.
Hana goli.
Kaenda nyumbani kwake amvizia dakika 60 na ngapi ile ko upati.
Chuma moja.
Sasa faida ya Simba, wana kocha Mwafrika Kusini. Amezaliwa, amecheza, amefundishwa mpira kuwa kocha na sasa ni kocha.
Afrika Kusini. Afrika Kusini.
Fadlu Davids. Maana yake atafanya homework yake ya kutosha dhidi ya Stellenbosch FC. Mechi iishe huku. Simba akikosa 2 plus huku haendi
Akikosa 2 plus.
nyumbani. Kokote tutapopangiwa uwanja Benjamin, kwa sababu tuna marekebisho. Akikosa 2 plus nyumbani haendi. Kwa uzuri.
Hatari hiyo.
Kwa mechi iishe wapi? Hapa.
Nyumbani.
Ukiwafunga wao mbili, wao kufunga sio wazuri. Average yao ni 0.5 goli. Goli hili moja.
Goli moja.
Kwa wao kufunga tatu hivi nne hawawezi. Ni goli lao hili, kwa Simba asikubali 2-1 au 1-0.
Moja tu. Au 1-0. Ataenda kupasuka huko.
Watakabwa fundui. Kenda kwenye penati kwa sababu wanacheza kimkakati. Apiga penati mtu kama kaja kufanya mtihani wa hesabu vile. Anakuja na rula, peni na daftari.
Yaani yuko vizuri.
Yaani hawana mbwembwe, hawana skills, hawana nini. Hawana wanacheza tofauti na Afrika Kusini wanavyocheza.
Na watu wanasema kwamba ni timu ambayo inacheza haina pressure yoyote ile.
Yaani they got nothing to lose. Unakumbuka robo finali ya Marumo Gallants dhidi ya Yanga? Ilishuka daraja ile.
Kweli.
Lakini Shivavilo alikuwa anagombania tuzo ya kiatu bora na Mayele, kumbuka.
Nakumbuka.
Na waliuza wachezaji wao almost 4 kama sio watano, na Skudubela alikuja Yanga na ilishuka daraja. Kwa wako kimkakati. Na Afrika Kusini wanaumizwa na kuona Tanzania ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Wao wako chini. Kwa wanajaribu kuboresha. Nao wameingiza nusu finali timu 4, I mean timu 3. Kwa sababu klabu bingwa yupo Orlando na Mamelodi.
Mamelodi
Shirikisho wako wao Stellenbosch, nafasi ya 6 kwenye ligi yao. Wana viporo hivi kwao.
viwili.
Wao goli lao hili upati.
Goli lao moja tu.
GG hawataki habari hiyo. Kuna timu ambayo ina uwezo wa kushambulia.
Team to score haipo.
Kuna timu inashambulia kwa ghadhabu hapa Afrika kama Mamelodi.
Hapana.
Unakumbuka nidhamu ambayo walikuwa nayo Yanga Gamondi dhidi ya Mamelodi dakika 180.
Mamelodi Sundowns. Naikumbuka.
Wao jumlisha mara hizi wako namna hii.
Mara mbili.
Kwa hiyo mimi nataka advantage ya Fadlu kuwa study wale jamaa, mechi iishe hapa hapa tukiwa nyumbani.
Sawa sawa. Justin Kessy bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na uchambuzi ambao umetupatia leo.
Barikiwe sana Betha, Mwenyezi Mungu akuwekee pesa inshallah.
Amin. Bana, huyo ni mchambuzi wa kabumbu, umeweza kumsikia hapo Justin Kessy namna ambavyo amezungumza, lakini pia tahadhari kubwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba anakwenda kule South Africa kwenda kuvaana na Stellenbosch. Nini kitakwenda kutokea? Simba atafanikiwa kutafuna mfupa wa Stellenbosch? Mimi sifahamu mchezo utakuwaje na wala sijui mambo yatakwenda kumalizikaje. Hakikisha kwamba hapo ulipo unapitia kwenye website ya www.pmbet.co.tz kwa maana ya kuweka mkeka wako ama kucheza michezo ya kasino. Nenda kajisajili, lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nyuma kamera ipo hapo Muksini Kimonje. Editor ni Amani Ndimbo.